بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Safara mwaka wa 1448, kabla sijaanza darasa ya tafsir tulifikia Suratul Bayyina, napendelea kutoa tambii katika mwezi huu wa Safara. Walikuwa watu wa jahiliya wakiitakidi ni mwezi wa ukorofi na bahati mbaya. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akabatilisha itikadi hizi za kijahilia, na katika maneno aliyosema, wala safara, wala sisi hatuitakidi itikadi ya watu wa jahilia ya kuwa mwezi huu una ukorofi, bali ni mwezi kama miezi yoyote mingine. Kwa hiyo ukiletewa ujumbe, na utaletewa kuwa mwezi huu wa ujua, mwezi huu ni mwezi, kuna wengine wanasema Hassan na Hussein walikuwa wagonjwa hawaponi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, kwani kuna nini? Mbona wajukuu wangu wagonjwa sana? Amwambia, ewe Muhammad, hujui huu mwezi wa Safar bwana, mwezi wa ukorofi. Kisa cha kutunga hicho. Kisha utaambiwa kuna dua hii lazima uisome. Haya mambo yote ni katika khurafat na khuzabalat. Kwa tutasema na mapema wale mnaoendeleza na kuyatuma majumbe kama haya, komeni, msimsingizie uongo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Safar ni mwezi kama miezi yoyote mingine, hauna ukorofi. Ukorofi unao wewe. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum, ukorofi mnao nyinyi wenyewe kwa madhambi yenu. Madhambi yenu ndio sababu ya matatizo yanayowapata, wala si mwezi wala si siku. Kwa anayekuletea ujumbe akakwambia mwezi huu una hivi una vile, pale pale mregeshee, mwambie wacha uongo, si kweli. Wamsingizia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwausingizia bure tu. Mwezi wa Safar ni mwezi kama miezi mingine ya kawaida, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala akadiria khairi na akadiria shari kama mwezi wote mwingine. Turudi hapo kwenye darasa. Hii ilikuwa ni tambihi ili msikubali kuhadaika na maneno yanayotunga watu wakawatia hofu bure. Wallahu musta'an. Suratul Bayyina madaniya, ni katika suwar ambazo zimeshuka baada ya hijra. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hii sura abainisha ukamilifu wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna ulivyokuwa wazi utume wake kwa mtu yeyote anayetaka haki. Tutatanguliza na kuizungumzia hii sura kwa ujumla, kisha kikao kitakachokuja tutasoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah. يقول الله سبحانه وتعالى: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. أي لم يكن الذين كفروا من اليهود والنصارى والمشركين مفارقين إجماعهم واتفاقهم على الكفر حتى يأتيهم برهان واضح وحجة جلية. Haikuwa Kwa wenye kukufuru miongoni mwa Mayahudi na Manasara na washirikina ni wenye kuuacha ukafiri wao, isipokuwa kama wanavyodai mpaka iwejie alama walioahidiwa katika vitabu vilivyopita. Bimaana walikuwa wadai kuwa wakiona hiyo alama wataamini. Ndivyo walivyokuwa wakizungumza Mayahudi na Manasara zaidi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Mayahudi walikuwa wakizungumza wazi kuwa karibuni kutatumilizwa mtume, na mtume huyo akitumilizwa tutamwamini na kumfuata, na sisi ndio tutakaotawala, tutafanya kadha, tutafanya kadha. Kwa walikuwa hili jambo wao wasema walisubiri, ikija ile alama basi wataamini na kufuata. Kwa hiyo walikuwa wakidai kuwa wakiona hiyo alama wataamini, lakini wakageuka isipokuwa wachache. Wengi alama ilipokuja kataa. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaa'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma jaa'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra sayyi. Walikuwa wakiapa washirikina kuwa wakijiliwa wao na mtume watakuwa wameongoka, wataongoka zaidi kuliko Mayahudi na Manasara. Alipowajilia mtume wa Allah haikuwazidishia isipokuwa kiburi tu, hawakumwamini. Kwa wote walikuwa waahidi hilo, Mayahudi, Manasara na washirikina. Kila mmoja alikuwa sema akitujilia mtume sisi tutamfuata. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakabakia wengi katika ukafiri wao isipokuwa wachache. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina. Huo ubainifu wanaosubiri ni upi? Waliosema kuwa ukitujia sisi tutaamini. Allah yuwajibu na kusema rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Kwa wanachokisubiri katika alama ambao wakiiona wataifuata, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, ay hadha alburhan alwadih والحجة الجلية هو رسول من عند الله بعثه يقرأ صحفا مطهرة لا يمسها إلا المطهرون. Na alama hiyo ni mtume wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yatlu suhufan mutahhara, mwenye kuwasomea Quran iliyomo kwenye kurasa zilizo safi kabisa, hakuna anayezigusa isipokuwa watu waliotahirika, walio safi. Na hapa yaweza kuingia katika Lawh al-Mahfudh ambao haigusi isipokuwa na malaika waliotahirika. Kadhalika hii Quran haigusi isipokuwa aliye tahara ambao ni Waislamu. Tena Allah subhanahu wa ta'ala sema fiha kutubun qayyima, ay fi tilka as-suhuf akhbaru sidqin wa ahkamu adlin turshidu an-nasa ila ma fihi salahuhum wa rushduhum. Tena ndani ya kurasa hizo na habari za kweli, kila kilichomo ndani yake ni kweli. Allah alipoeleza kisa cha Yusuf akasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara, hazikuwa ni ngano zenye kutungwa watu wakatunga visa kisha vikatiwa mle ndani. Kila kilichozungumzwa katika kitabu ni haki na kweli. Na katika hukumu pia Wa ahkamu adlin, na hukumu ambazo ni za uadilifu. Kwa hivyo ndani yake mna habari za kweli na amri za uadilifu zenye kuongoza kwenye haki na kwenye njia iliyonyoka. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala kalizungumza katika sura al-Isra na kusema, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Quran ni yenye kuwaongoza watu katika kile kilichokuwa bora kabisa. Na hili huwa tulikariri mara nyingi sana kuwa wallahi lau kama Waislamu watarudi na kuifuata Quran inavyotakikana kufuatwa, basi Allah atawapa saada hapa duniani na kesho akhira. Huu ulimwengu watautawala na kesho akhira watapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitabu kilichosifiwa na sifa hizi nzuri, fiha kutubun qayyima, ndani ya nyaraka hizo kuna habari za kweli na kuna hukumu za uadilifu. Turshidu an-nasa ila ma fihi salahu wa rushduhu, yale yaliyomo ndani yake yenye kuongoza watu katika kile ambacho kina utengenevu wao, ili utengenee wewe katika maisha yako uifuate hii Quran. Kuna maslahi yao ya kidunia na ya akhira ndani ya hii Quran. Lakini wangapi ambao wafahamu hayo? Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah, ay wama ikhtalafa alyahud alladhina u'tu at-taurah wan-nasara alladhina u'tu al-injil, na hawakutofautiana wale waliopewa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Manasara. Mayahudi ambao wamepewa Taurat na Manasara ambao wamepewa Injili, illa min ba'di ma ba'atha Allahu nabiyahu ilayhim faminhum man aslama wa minhum man tamada fi kufrihi ma'a ilmihi bisidqi nabiyihi. Wamekhtalifiana juu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli kwa sifa zake walizokuwa wakiziona katika vitabu vyao. Alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa ndiye yule nabii aliyetabiriwa katika Taurat na Injili, na wao walikuwa sifa hizi wakizijua na walikuwa kubali kwa umoja wao kuwa nabii wake ni wa kweli. Hakuna tofauti baina ya Mayahudi na Manasara katika kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu sifa zake zimeelezwa katika Taurat na Injili. Lakini alipopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume, walimkanusha, na hapo wakatofautiana. Kuna wale waliosilimu na kukubali Uislamu na kuna wale ambao walibaki katika upotofu wao na kufuru yao. Kwa hawakukhtalifiana Mayahudi waliopewa Taurat na Manasara waliopewa Injili, isipokuwa baada ya Allah kumtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wako wale waliosilimu na wapo waliobakia katika ukafiri wao, pamoja na kuwa waujua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili msidhanie na shaka nalo. Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza katika kitabu chake, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wamtambua huyu mtume kama wanavyowatambua watoto wao. Na hakuna mfano mzuri unaweza kutolewa katika mtu kumtambua mwingine kama mfano huu, kwa sababu yule baba au mama kamzaa yule mtoto, aishi naye kutoka azaliwe mpaka akue, hakuna mtu yomfahamu yule mtoto kama mzazi wake. Ajua tabia zake, mbali na sura zake, ajua mwendo wake. Aweza kuja gizani yule mtoto na akasema yule mwanangu yuaja kwenye giza, hamuoni, lakini anasema yule fulani yuaja, na akija ni yeye.
Sababu ndivyo anavyomtambua mzazi mtoto wake. Lakini pamoja na hayo, alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkanusha. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu arda alikuwa ni mwanachuoni katika wanawavyuoni wa Kiyahudi kabla ya kusilimu. Huyu bwana Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilmu ya Taurat, akawa yuwajua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Taurat, na katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa ana alama katika muongo yake, khatma nubuwa. Kadhalika hali sadaqa, hali sadaka. Kisha akamuuliza chakula cha kwanza cha watu wa peponi. Hakuna anayeweza kujua hili, jawabu lake ni ghaib, isipokuwa wewe ni mtume wa Allah, Allah amemfunulia hilo. Akaja Abdullah ibn Salam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kipi chakula cha kwanza cha watu wa peponi? Qala kabid alhut, ni maini ya samaki, chakula cha kwanza cha watu wa peponi. Sasa ukiambiwa hivyo usifikirie ile maini yenu ile omena sijui nini dagaa sijui vituko gani hivi, kufikiria ndo hivyo. Sasa wewe wala maini ya samaki hapo, toa toa watupa, sio? Vitu vilivyoko peponi bwana havifanani kabisa na dagaa wenu hao. Sijui vituko gani, tilapia sijui vitu samaki kila aina mloko nao, hamuli nyinyi hata maini hata mjui yako vipi. Lakini ndio chakula cha kwanza cha watu wa peponi, si huyu wa hapa, huko peponi. Ni kama alikuwa na listi yake ya vitu atakavyohakikisha, hili likawa la kwanza, ashalihakikisha kuwa ni kweli. Siku ya pili akaja na zawadi ya matunda, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hii ni sadaka nimekuletea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, kulu, kuleni, mimi si sadaka. Abdullah ibn Salam akasema hili la pili, alama ya pili anayo, lakini wapokea zawadi. Siku ya pili, siku ya tatu akaja na zawadi ya matunda, kama nimekuona huli sadaka hii nakuletea ni hadia. Asema akala Mtume sallam na masahaba wake, sema hili ni katia kuwa ni kweli. Kisha akawa yuwazunguka nyuma ya Mtume sallam, ataka kuona katika maungo yake ile alama ya utume. Kuna kinyama hivi katika maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khatmu nubuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua anachokitafuta, akashukisha ridaa yake. Abdullah ibn Salam alipomuona akamkumbatia na kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akamwamini. Kisha akamwambia, ukitaka kujua kuwa al-yahud qaumun buht, Mayahudi ni watu wazushi waongo, hakuna mfano wao, hebu waulize kuhusu mimi kisha uambie nimesilimu baadaye. Akajificha Abdullah ibn Salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita Mayahudi, ya ma'shara al-yahud, wakaja pale. Naam, Abdullah ibn Salam wasemaje kuhusu yeye? Asema alimuna wa ibn alimina, ni mwanawachuoni wetu mkubwa huyo, na babake pia mwanawachuoni, si yetu, na babake pia mwanawachuoni. Qala araaitum law aslama, maonaji akisilimu? Qalu ma'adha Allah, haiwezekani kusilimu bwana, fuate wewe, haiwezekani. Akatoka Abdullah ibn Salam kutoka nyuma akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Qalu jahiluna wa ibn jahilina, jahili mkubwa, jahil jahil jahili mkubwa, babake pia alikuwa jahil huyo, babake pia alikuwa jahil.
Mtume sallam kusikia maneno ya Abdullah ibn Salam, ya Rasulullah, alam aqul laka inna alyahuda qaumun buht, mimi nilikwambia Mayahudi ni watu wazushi waongo. Na hata leo pia ulimwengu mzima umeona ule uongo waliokuwa nao, min akhbathi nnas, katika watu waovu kabisa, sharrul bariya kama tutakavyoona. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ويظهر جرم وعناد اليهود والنصارى أنهم ما أمروا في Quran إلا بما أمروا به في كتابيهم من عبادة الله وحده ومجانبة الشرك وإقام الصلاة وإعطاء الزكاة. فما أمروا به هو الدين المستقيم الذي لا اعوجاج فيه. Jambo la ajabu ni hili kuwa Uislamu ulipokuja ukaamrisha kile kile walichokuwa wameamrishwa Mayahudi na Manasara na mitume wao, hakuna tofauti. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Na yadhihirika uovu na inad waliokuwa nayo Mayahudi na Manasara, annahum ma umiru fi hadha alquran illa bima umiru bihi fi kitabayhim, hawakuamrishwa katika hii Quran isipokuwa kile kile walichoamrishwa katika vitabu vyao viwili, katika Taurat na Injili. Bimaana Quran haikuja kuamrisha wao jambo ambalo ni kinyume na kile ambacho wao tayari wanacho katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kutomshirikisha na chochote. Na ndio maana leo Mayahudi na chuki walizokuwa nazo dhidi ya Waislamu, akiulizwa Myahudi yoyote aliye na akili zake na uovu wao, kuwa ukikosa mahali pa kufanyia ibada utakwenda kanisani ama utakwenda msikitini, wao wajibu nini? Wasema tuenda msikitini, kwa sababu wao wajua kuwa dini ya Uislamu imeamrisha tauhid na apwekeshwe Allah katika ibada. Akiambiwa mbona hutaki kwenda kanisani, asema wale waabudu sanamu. Na wewe ingia pale utaona jisanamu limewekwa ndani, wale waabudu sanamu wale. Lakini kwa Waislamu ukiingia pale ndani wamwabudu Mungu mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua hilo, na hilo ndilo lililoamrishwa katika vitabu vilivyopita. Sasa kitu gani cha kufanya wewe ukatae? Kitu gani cha kufanya wewe ukatae? Na mfano huu huu wapo katika Waislamu wanaoiga mtindo kama huu, iyadhan billah, pamoja na kuwa si makafiri, lakini mfano kama huu wanapoitwa katika Quran na Sunna na kuacha yale waliyopata nao mababa zao, kwa nini wakataa wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah? Ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Sasa mbona mnapoitwa katika Quran na Sunna mwakataa? Mijitu ya bid'a mwakataa kuja katika Quran na Sunna na kuifuata Quran na Sunna. Sasa hamuoni kama kuna kufanana na kile walichokuwa nacho Mayahudi na Manasara katika kuyakataa yale ambayo wameamrishwa katika vitabu vyao, ndio yale yale walioamrishwa katika Quran, kumwabudu Allah na kutomshirikisha na chochote, kusimamisha sala, kutoa zaka. Hiki walichoamrishwa katika hii dini ndiyo dini iliyonyooka ambayo haina kupinda ndani yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Ay innal ladhina kafaru min alyahudi wan nasara wa min almushrikin, wale waliokufuru Mayahudi, Manasara, mushrikina, yadkhuluna yawm alqiyamati fi jahannam makithina fiha abada, wakibakia na itikadi zao hizi baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hawa wataingia ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama, wakae humo milele. Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika hum sharrul bariya, ay ulaika hum sharrul khaliqa, hawa ndio viumbe waovu kabisa. Kwa nini? Likufrihim billah wa takdhibihim rasulahu sallallahu alaihi wasallam, kwa kumkufuru kwao, kwa kumkadhibisha kwao Allah subhanahu wa ta'ala, kumkufuru kwao Allah subhanahu wa ta'ala na kumkadhibisha kwao mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia Mayahudi na Manasara sema ulaika hum sharrul bariya. Na leo kuna watu watoka sema ana uhibbu alyahud. Kif ya akhi? Aljufri yule sema yeye wapenda Mayahudi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika hum sharrul bariya. Alafu msiwadanganye mkawaambia kuwa haina neno, wewe ukifuata huko penda peponi, kwa mdanganye, mdanganye tena wazi wazi, wasema uongo. Na wengi katika watu katika kujipendekeza pendekeza mpaka wapelekea kusema uongo kama hivi. Kuna mashekhe wengine Azhariyun kama Ahmad Karima, ajulikana huyu bwana, yeye akizungumza sema hivyo, akifa Myahudi ama Mnasara pia wenda peponi, kwenye pepo yenu peke yenu, asi yetu, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndo alisema haya, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Alisema neno haya Allah subhanahu wa ta'ala, si mimi wala si wewe. Yule anayemiliki hiyo pepo ndo anasema maneno subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu wengine huja hapa akasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, ni wale waliokufuru peke yake katika ahli kitab, si wote. Tuseme sawa, ndo maana yake, wala si maana yake. Wal mushrikina, na washirikina pia, baadhi yao wataingia peponi, baadhi yao wataingia motoni, sio? Wewe waondoa vipi washirikina wakati Allah asema min ahli alkitabi wal mushrikina? Kwa hapa waingia wote wakifa katika itikadi zao zile, fi nari jahannam khalidina fiha abada, kaa ndani ya moto wa jahannam milele, iyadhan billah. Ulaika hum sharrul bariya, hao ndio watu waovu kabisa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, ay innal ladhina amanu billah wa amilu al-a'mala as-salihat ulaika hum khairul khaliqa, hakika wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na bila shaka wakamwamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakatenda mema, basi hao ndio viumbe bora kabisa. Waumini ndio viumbe bora kabisa katika hii ardhi, vile itakavyokuwa, waumini ndio viumbe bora kabisa. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Ay thawabuhum 'inda rabbihim subhanahu wa ta'ala jannat, malipo yao mbele ya Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ni pepo bwana, mabustani ya pepo, makazi ya pepo yenye utulivu. Tajri al-anharu min tahti qusuriha wa ashjariha, chini ya majumba yake ya kifahari inapita mito, na hii mito Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza namna ilivyo. We tasawwar, qusur, majumba yale ya fahari, makasri makubwa, na kuna miti ya aina mbalimbali, kisha kwapita chini yake mito, min ma'in ghairi asin, mito ya maji ambayo hayavundi. Ndani ya pepo kuna anhar min asali musaffa, kuna mito ya asali safi kabisa ya peponi huko. Si hapa bwana, ghishi bwana imezidi mpaka da ile asali bwana ukiila wala tu, lakini kula kwa imani, lakini ule uwivi umekuwa mwingi nadra, mpaka upate mtu wamjua ndio kupea asali safi.
Alafu hawana huruma bwana, huchukua nyuki wakawaua bwana, wakawatia ndani ya ile asali ya kirongo ile, hauwaua nyuki waweka pale. Na kuna wengine wafanya advertisement kwenye hii mitandao, atuma na picha yake imefurafura uso, ati kwa ushahidi amedungwa dungwa na nyuki ndio yuiuza hiyo asali. Yani wewe uamini kuwa kawa kama Mchina, ndio uamini kwa ile asali ya kweli. Sura imeumwa ati na nyuki mpaka kawa kama Mchina, ndio ile asali ni ya kweli. Leo kumekuwa na ghushi. Sasa sikwambii kuwa mwanzo hata ingelikuwa safi haifanani na ya peponi. Kefu na ghushi zimekithiri huko, wallahu almusta'an. Min asali musaffa, tena anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito ya pombe bwana iliyo na ladha, hamna kulewa wala kuumwa na kitu huko. La yusaddauna anha wala yunzifun, hakuna bwana kwa hapa wanaokunywa pombe msione wale wanaozunguka humu. Mwanzo hiyo na ile ardhi na mabonde, ndio maana umwona mlevi akitembea inua mguu hivi 1 2 chini, kwa sababu yeye uona ameingia shimoni, aiona hii ardhi imegeuka geuka, kwa kila akitembea yeye 1 2 chini, kisha akiamka umwa na kichwa, macho mekundu, dhiki imemchoma maini, bala tupu tu. Baada ya muda kidogo aona sijui amebadilika, tumbo limevimba, ana maradhi sijui gani. Haya yote haya ni hapa duniani. Akhira kuna pombe bwana tamu, halileweshi wala raha kabisa. Na kuna mito, anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, maziwa yajulikana yakiwachwa wazi hivi yafanya nini? Yakatika. Lakini kuna mito ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya maziwa bwana hayakatiki. Watu wa peponi wanastarehe bwana. Nasallallahu an yaj'alana min ahli aljanna. Neema ya akhi. Sasa hao watakuwa katika mabustani hayo yanayopita chini yake mito, yani chini ya majumba yao, chini ya miti yao yapita mito. Khalidina fiha abada, ay makithina fiha abada, watakaa humo milele. Radiyallahu anhum lamma amanu bihi wa ata'uhu, Allah yuko radhi na wao kwa sababu walimwamini na kumtii. Waradu anhu lima nalahum min rahmatihi, na wao wamemridhia Mola wao kwa ile rehma aliyowapa na kuwafunika nayo. Hadhihi arrahmatu yanaluha man khafa rabbahu, dhalika liman khashiya rabbah. Rehma hii ataipata yule anayemuogopa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Famtathala amrahu wajtanaba nahyahu, akatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo, basi huyo atapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni Suratul Bayyina, izungumzia kwa ujumla kwa haraka haraka. Insha Allah taala tutakuja kuelezea biidhnillah taala fawaid zilizomo ndani yake katika tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.